Grace Kuria, KTN News.
Tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba na majeruhi, tunawatakia afueni ya haraka. Kufuatia ajali hiyo, mamlaka ya usalama barabarani NTSA ilipiga marufuku leseni za kampuni ya Modern Coast. Na saa chache baadaye, kufuatia hatua hiyo ya NTSA, abiria walioratibia safari kusafiri kwa mabasi ya kampuni hiyo kuelekea sehemu mbalimbali nchini walijipata katika hali ya kiwewe, wasijue ni wapi pa kuelekea. Abiria hao waliokuwa tayari wameshalipa nauli yao sasa wamebaki kukita kambi katika vituo vya mabasi hayo, huku juhudi zao za kutaka kurudishiwa nauli zao zikigonga mwamba.
Abiria wa kampuni ya mabasi ya Modern Coast hii leo wamejipata matatani baada ya mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA kufutilia mbali leseni ya operesheni ya mabasi hayo. Ghadhabu, hasira na wasiwasi ni baadhi tu ya hisia zilizoshuhudiwa katika vituo mbalimbali vya mabasi hayo, huku usimamizi ukidinda kuwarudishia abiria nauli zao.
So we came back here. Why would you take the money knowing that you cannot travel? They just ran away. They haven't addressed us since morning from 9.
Abiria hao waliokuwa wakielekea maeneo tofauti tofauti wanalalama kukosa pa kuelekea, huku usimamizi wa basi hizo ukishikilia kuwa unawatafutia njia mbadala ya usafiri na kuwa kanuni yao ya urejeshaji nauli ni baada ya masaa 48.
Manager here.
Okay, Abdallah, so what is the situation?
Now the passenger who are traveling now, we are bringing some bus. They will come and the bus will come here. For those who are traveling at night, we are trying to arrange so that we refund them through M-Pesa.
Kampuni ya mabasi ya Modern Coast ilifutiliwa mbali leseni yake ya operesheni baada ya mabasi yao mawili kuhusika katika ajali mbaya barabarani iliyotokea katika eneo la Kiongwani kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa na iliyowaua watu watano na kuwajeruhi wengine wapatao 60. Sio mara ya kwanza kampuni hiyo ya mabasi kujipata kwenye matatani, huku mabasi yake ikihusishwa katika ajali ya barabarani mara kwa mara. Wiki tatu zilizopita, basi la kampuni hilo lilihusika katika ajali ambapo mtu mmoja alifariki katika eneo la Kericho, huku watu wanane wakifariki mnamo Juni katika ajali ya huko Bungoma kati ya matatu na basi la kampuni hiyo. Hapa abiria wamebaki katika hali ya sitofahamu, wasijue iwapo pesa zao zitarejeshwa.